Atupa uzima bure milele, wala hawatapotea kamwe. Waheri wajitwikao msalaba wa Yesu, watapata taji ya uzima. Huyu Imanueli, Mungu yu pamoja nasi, nira yake ni laini, mzigo wake ni mwepesi. Yeye atupa uzima bure milele, wala hawatapotea kamwe. Waheri wajitwikao msalaba wa Yesu, watapata taji ya uzima. Huyu Imanueli, Mungu yu pamoja nasi, nira yake ni laini, mzigo wake ni mwepesi. Yeye atupa uzima bure milele, wala hawatapotea kamwe. Waheri wajitwikao msalaba wa Yesu, watapata taji ya uzima. Dunia ya yumba yumba, dunia imelewa na watu waliomo hawashituki kabisa. Tazama ulimwengu unakoelekea, hakuna usalama, amani imetoweka, matukio ya kutisha, hofu imetanda, dunia ni vilio, amani imetoweka. Tazama ulimwengu unakoelekea, hakuna usalama, amani imetoweka, matukio ya kutisha, hofu imetanda, dunia ni vilio, amani imetoweka. Dunia hii ni vita, vilio, dunia ni shida, kila siku yazidi kuyumba, dunia ni vita, tunatakiwa tukimbie kwa Yesu, tunatakiwa tukimbie kwa Yesu. Dunia hii ni vita, vilio, dunia ni shida, kila siku yazidi kuyumba, dunia ni vita, tunatakiwa tukimbie kwa Yesu, tunatakiwa tukimbie kwa Yesu. Kama chombo kinavyoelea baharini, na ndivyo ilivyo dunia ni kama chombo kinawayawaya na kuyumba, na itaanguka. Walioipenda hawashituki kabisa, kama chombo kinavyoelea baharini.
Wa Ibrahimu. Yesu akasema, huyu naye pia ni mwana wa Ibrahimu. Yesu akasema, huyu naye pia ni mwana wa Ibrahimu. Kama Zakayo, fungua moyo, Yesu afanye makao kwako. Kama Zakayo, fungua moyo, Yesu afanye makao kwako.
Mtafute Bwana Yesu, kukutana na maneno ya kukukatisha tamaa. Siku zote utazama sura ya nje. Bwana Yesu peke yake utazama ndani ya moyo. Ufungue moyo, afanye makao kwako ni Yesu. Anachohitaji ufungue moyo, afanye makao kwako. Anachohitaji ufungue moyo, afanye makao kwako ni Yesu. Anachohitaji ufungue moyo, afanye makao kwako. Kama Zakayo, fungua moyo, Yesu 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 afanye makao
Wow, mtazamaji wa Star Religion, karibu tena katika kipindi chako pendwa kabisa cha Matendo ya Kanisa. Matendo ya Kanisa leo tumejikita kabisa katika mkoa wa Simiyu. Mkoa wa Simiyu hapa tumekuja katika mikutano ambayo ni makambi. Makambi kama unavyotazama huku ni mahema. Mahema yako kwa uzuri kabisa. Unavyotazama hivi ndio makambi ambayo wanakambika hawa wana wa Kiadventista Sabato hapa. Leo nitakupa dakika kadhaa ili ujue hivi humo ndani huwa kuna nini. Kwenye makambi humo kuna nini? Wanaweka nini? Wanakaaje? Wanaishije? Endelea kubarikiwa na matangazo haya. Kumbuka vipengele vyote vitakuwa hapa kutoka mkoani Simiyu, kanisa la Waadventista Sabato, mtaa wa Ntuzu. Jina langu ni Yona Benjamin, nyuma ya kamera Isaac yupo kwa uzuri kabisa. Baki nasi. Tuko hapa katika kanisa la Waadventista wa Sabato mtaa wa Ntuzu, mtaa wa Ntuzu. Niko na meneja ambaye amekabidhiwa dhamana ya kuongoza kambi kwa mwaka huu. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Peter Bahini.
Peter Baini, hebu tueleze sasa.
Wewe kama kiongozi hapa, mmejiandaje katika makambi haya?
Katika kambi hili tumejiandaa vizuri sana, na ndio maana unaona mandhari imepambwa vizuri, watu wamezungushia uzio, lakini hata watu wamekaa vizuri na mafundisho yanaendelea vizuri.
Ndio. Sawa sawa. Pengine unaweza ukatueleza sasa kwa ufupi tu makambi yako haya yamejikita takriban siku ngapi?
Makambi haya yanachukua muda wa siku 7, kuanzia Jumapili siku ya kwanza ya juma na mpaka siku ya Jumamosi na Jumapili tunatawanyika.
Yani kumbe wote mnakuwa mko hapa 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 wote.
Hapa
Ni kina nani wanaotakiwa wawe hapa?
ni washiriki wote na wageni wetu wote.
Wote. Pengine unaweza ukatueleza au ukatupa ruksa ukatutembeza kidogo katika mahema ambao wanakambika watu.
Haina masharti, tutaingia.
Twende. Mtazamaji, twende tukatazame huko. Odi odi. Odi humu. Sawa sawa. Hai wananzengo. Wewe uko hapa takriban siku ngapi?
Tangia Jumapili niko hapa.
Unakula vitu. Nini hiki?
Viazi.
Nami nionje basi. Haya. Naam, sasa mama tueleze. Haya makambi wewe umebarikiwa nini?
Nimebarikiwa kwa kuwa nimejikuta niko mzima, nimeona tena makambi. Tangia mwaka jana yamenitoa mwaka jana, yamenileta tena mwaka huu 2019.
Hivi nini maana ya makambi?
Maana makambi ni kukusanyika, kujenga na vibanda, kukusanyika sikukuu ya vibanda.
Sikukuu ya vibanda. Kwa umejiandaa vizuri na sikukuu.
Nimeandaa vizuri sana.
Yaani ndio sikukuu yenu nyewe wa Sabato.
Kabisa kabisa.
Na.
Tunafurahi mno. Mungu
Okay, kwa hiyo siku ya Jumamosi unategemea kupika nini hapa?
hapa tunategemea kupika wali na nyama.
Weka bila gani?
Mimi ni Mnyiramba.
Hebu mwambie mtazamaji pale, Mungu kwanza, mengine baadaye kwa Kinyiramba.
Mungu kwanza. Mbio Mungu. Mundoa.
Mungu kwanza, mbio mundu mundoa.
Mundoa.
Muntoa.
Ndio ndugu yangu.
Barikiwa na matangazo haya, bado tunaendelea na meneja, twende. Tueleze huku meneja.
Hapa ni mahali ambapo wanalala, lakini makambi haya yamejumuisha watu wengi. Kama unavyoona mama huyu ni mtu wa Singida, lakini yuko hapa kwenye kambi, na kwa kweli tunabarikiwa na neti kila kitu.
Sawa sawa. Na neti watu
Yaani hakuna cha kuumwa mbu, watu wanapumzika vizuri katika makambi yao ya mwaka.
wanaweza kukata mwezi.
Hata kama ni mwaka kama kwa hali hii, chakula tu kikiongezwa hapa watu wanaendelea kuishi tu.
Wow. Twende nje. Hamjambo. Mama, mbona umegeuka nyuma? Habari kwanza.
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Mariamu Elisha.
Kaa vizuri sasa, kaa vizuri. Mtazamaji akuone pale. Pale mtazamaji akuone. Unaitwa nani ulisema?
Naitwa Mariamu Elisha.
We unatoka kanisa gani?
Natoka kanisa la Ntuzu.
Makambi ya mwaka huu yamekubariki nini?
Yamekubali vizuri.
Yamekubariki nini?
Yamekubali kizuri.
Wewe kabila gani?
Eh?
Wewe kabila gani?
Msukuma.
Haya, mwambie mtazamaji Mungu kwanza, mengine baadaye kwa Kisukuma.
Mungu kwanza, pengine baadaye.
Kwa Kisukuma.
Mungu wa kwanza.
Hey, haya. Mama unaitwa nani?
Maza.
Unakula nini?
Nakula viazi.
Viazi.
Eh.
Ndio sherehe yenu.
Eh.
Na nini?
Na chai.
Na chai. Wewe makambi haya yamekubariki nini kwa mwaka huu?
Nege une na manege sukuma okay. Eh.
Mungu kwanza, mengine baadaye kwa Kisukuma.
Eh, Mungu kwanza.
Mengine baadaye. Mama kabila gani kwanza?
Mimi Msukuma.
Msukuma. Kwanza umependeza.
Amina.
Hongera.
Amina, ubarikiwe.
Pengine tueleze sasa mama, wewe kama mshiriki wa hapa na bado mzee unaimba. Makambi ya mwaka jana na mwaka huu kuna tofauti gani?
Makambi ya mwaka jana yalikuwa mazuri na ya mwaka huu ni mazuri, maana tumepata wachungaji wengi wamekuja kwa mtiririko, ni wengi, tunashukuru. Wametufundisha ndoa zetu pamoja na imani ya Yesu. Yaani wametutia nguvu kiroho pia na kimwili pia. Maana mapungufu tuliyokuwa nayo Tutaondoka kambi hili tumebarikiwa katika vibanda hivi.
Neno moja tu ambalo umepata kutoka kwa wachungaji, mahubiri lolote ambalo limekujenga kwa mwaka huu ni nini?
Tumejengwa kiroho ili tukawatunza hata tunaowabatiza, kuwalea, kutoa zaka na sadaka tutoe, mapungufu tulionayo tujaze ili tujiandae kwenda mbinguni.
Haya, mwambie mtazamaji Mungu kwanza, mengine baadaye.
Mungu kwanza, mengine baadaye.
Wewe kabila gani?
Mimi Msukuma.
Haya, mwambie kwa Kisukuma.
Omulungu ogwandya eyenge hanumaho.
Hanuma ho. Wewe unaitwa nani mama?
Naitwa Joyce Paulo.
Wewe unahusikaje hapa?
Mimi hapa ni muimbaji wa kwaya Ntuzu, pia ni mshiriki wa kwaya Ntuzu.
Haya, mwambie mtazamaji Mungu kwanza, mengine baadaye.
Mungu kwanza, mengine baadaye.
Haya.
Kanisa la Bomani, na hiyo ni kambi ya kwaya ya Bomani. Hapa ni mahali ambapo kwaya ya Bomani wanapumzika, wanalala, lakini kambi la washiriki liko pale juu. Kwa hiyo mambo yanaendelea vizuri katika kambi.
Humu wanalala takriban kama watu wangapi?
Watu hapa kwa mfano hapa ninavyoona hapa wanaweza wakalala watu hata 6, 10 wanalala tu, maana hata mpaka huku wakati wa usiku wanapatumia tu.
Sawa. Pengine hapa hamna nyoka nyoka labda na nini?
Hamna. Mungu kwanza, hakuna cha nyoka.
Asante sana. Twende nje.
So, samaki ipo. Kwa hiyo hapa kila aina.
Meneja, leo tunakula wapi?
Asiyetumia nyama. Mimi naona tumepata mahali pa kuanzia.
Sawa kabisa.
Sisi tutakula katika kanisa hili la Bomani.
Dada sogea hapa. Nyama inalika leo.
Nyama hiyo inalika leo leo. Karibuni sana.
Asante, nilikuwa nasubiri hilo tu. Tueleze sasa. Umejipangaje makambi ya mwaka huu?
Yaani makambi ya mwaka huu tunamshukuru Mungu ametusaidia. Kwa hiyo tunaomba aendelee kututunza na kutulinda ili kusudi na mwaka kesho tukutane katika makambi haya. Na mtazamaji namkaribisha sana aweze kuhudhuria makambi haya.
Unamwambiaje mtazamaji sasa?
Kuna utakaso ndani ya makambi haya. Kwa hiyo hilo ndio tunaomba sisi Mungu atusaidie.
Mimi naongea lakini jicho liko kwenye sufuria.
Unaruhusiwa kuonja.
Hapana. Baadaye baadaye hiyo tutakuja tufanye kitu.
Mi naitwa Mary Joseph.
Wewe unahusikaje hapa?
Mi hapa ni mpishi, ndio maana naona kuna mboga mboga pale, ndo nataka
Naona unapika.
mi napika.
Unatukaribisha tuje kula.
Jamani, nawakaribisheni sana.
Hivi sherehe za makambi huwa ni maana gani?
Hii ni sikukuu ya vibanda ambayo wana wa Israeli walikuwa wakikusanyika kila mwaka kwenda kupata utakaso kwa kila mwaka.
Basi sawa, weka kabila gani?
Mi Msukuma Mnyantuzu.
Mnyantuzu.
OG.
OG. Angalia mtazamaji hapa. Hebu weka pose ambayo ulikuwa umekaa kwenye kiti kabisa, pose unalopendelea. Sasa je. Haya, mwambie mtazamaji, Mungu kwanza, mengine baadaye kwa kioji chako hicho.
Mungu kwanza.
Kwa kioji chako hicho. Kinyantuzu hicho.
Mulungu okwandya. Eyengelolo yakonuma.
Tubarikiwe. OG huyo. Mtazamaji, hapa ni hema la Bomani Youth Choir kama ulivyoelezwa na meneja hapa. Sasa tuingie tuone nini humo. Tumepewa ruksa ya kuingia. Tunaingia. Hodi jamani.
Store yao wana mchele, yani wako na mchele lakini na kila kitu.
Mchele.
Kwa hiyo baada ya vipindi wana ndio tabu.
Kwa meneja tutaondoka na mchele na sisi. Sawa, ndo tabu mtazamaji amesema Wasukuma ndivyo hivyo. Haya. Wapi tunaelekea kwingine?
Basi tunaweza.
Tupo katika makambi. Makambi mtaa wa Ntuzu, ambapo leo tumebarikiwa sana. Kama ulikuwa ufahamu makambi, leo ndio umejionea mwenyewe kwamba makambi wanakambika na kuna nini ndani. Tuendelee kubarikiwa na matangazo haya. Bado tunaendelea na meneja wetu anatupeleka sehemu ambapo wanafanyiwa ubatizo. Kama ufahamu ubatizo, leo tuende tukaangalie sehemu maalum ya kufanyia ubatizo hapa hapa Bariadi. Backness.
Kwenye kisima cha ubatizo ambapo wale walio ambao hawakuwa waumini wamekubali baada ya kufundishwa na wameamua wabatizwe wa Sabato.
Kwa hiyo hapa ndipo wanapo. Hiki nini?
Hiki ndicho kisima cha ubatizo.
Tunaweza kupanda hapo juu.
Tunaruhusiwa.
Sawa sawa. Hiki kina
Hiki ndicho kisima cha ubatizo. Pastor ataingia mle ndani na mmoja mmoja watakuwa wanaingia mle wanabatizwa, na baada ya kubatizwa basi huyo ataitwa mshiriki wa kanisa.
Kwa leo wanabatizwa takriban watu wangapi hapa?
Zaidi ya watu 50 watabatizwa leo. Maana tunapojaza maji hivi na baadaye sasa watu wanakuja wanabatizwa.
Nipo na mchungaji David Makoe ambaye ni katibu mkuu wa jimbo la Kusini mwa Tanzania. Yuko hapa kwa uzuri kabisa. Pastor, shikamoo kwanza.
Marahaba, jambo bwana.
Kuna swali moja limeulizwa sana.
Aha.
Tupo kwenye kisima cha ubatizo.
Sawa sawa.
Kisima cha ubatizo wanauliza kwamba je, mtu kubatizwa anatakiwa abatizwe mara ngapi? Maana kuna watu wengine wamebatizwa mara moja lakini kurudishwa tena katika ubatizo mara ya pili wanazuiliwa. Tupe uhakika sasa kwa faida ya mtazamaji.
Ya, kwa kawaida mtu anapaswa aweze kubatizwa mara moja. Lakini ubatizo una maana gani? Maana lazima tuelewe ubatizo una maana gani. Ubatizo ni ondoleo la dhambi. Ina maana kama mtu atakuwa amebatizwa, ameondolewa dhambi zake, amekuwa kiumbe kipya. Lakini Biblia hiyo hiyo inasema kwamba kuna nguruwe anaweza kuoshwa lakini akarudi kugaagaa kwenye matope. Sasa kigaagaa kwenye matope kwa sababu alioshwa mara ya kwanza hataoshwa. Inabidi aoshwe tena. Ndio maana mtu inabidi arudi tena afanye nini? Abatizwe apate ondoleo tena la nini? La dhambi. Azamishwe, afe na kufufuka katika upya. Sasa wakati mwingine watu wanauliza, je, sasa hiyo iko wapi kwamba abatizwe mara nyingi? Lakini hakuna tena inayosema kwamba asibatizwe tena. Ila tuna mahali katika kitabu cha Matendo kama sikosei inaelezea kwamba kuna watu walibatizwa mara mbili. Kwa hiyo anaweza akabatizwa na hakuna limiti kwamba ni mara ngapi, inategemea na dhamiri yake. Kama ni mtu wa kujifunza atajifunza, lakini kama ni mchezaji mwingine anaweza akabatizwa lakini kumbe haondoi ile dhambi. Anakuwa ni sawa na mtu aliyeenda kuogelea.
Kwa kuwa umemkubali Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, mchana wa leo na kubatiza katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Mchana wa leo na kubatiza katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Shukuru sana kwa kuzaliwa upya leo, nimejisikia vizuri sana.
Amina. Unawaambia nini wengine ambao hawajabatizwa, hawajapata bahati ya kubatizwa?
Nitawaambia washiriki mambo kama haya, mfuate Yesu kila siku. Kazi yangu ni injilisti, kuwaambia wengine wanifuate kama nilivyofanya mimi.
Kati yetu akawepo mtu ambaye anasema katika ubatizo ujao kama utatokea hivi karibuni, nami nibatizwe. Anatamani kutoa maisha yake kwa Kristo. Tunakualika kwa namna ya pekee sana, jitayarishe kwa ajili ya ubatizo, maana ubatizo ni kukubali kuyasalimisha maisha yako kwa Kristo kwa kuikubali mauti yake, kufufuka, kuzikwa kwake na kufufuka kwake. Hiyo ndiyo maana yake. Na unapotoka katika ubatizo, unatoka katika utu upya wa uzima ukiunganika pamoja na Kristo. Bwana awabariki sana.
Lakini kwa kawaida mtu aliyebatizwa ni kweli anaweza akateleza akagaagaa tena kwenye tope, inabidi arudi tena aoshwe mara ya pili au hata mara ya tatu, inategemea Hata mara nne haijakatazwa.
hata mara nne. Sasa kuna wengine ni waumini wametoka dhehebu fulani na amebatizwa kwa ubatizo ambao nyie Waadventista Sabato mnabatiza kuzamishwa ndani ya maji. Akaamini katika dhehebu lenu pia. Anakataa kubatizwa kwa sababu anasema nimeshabatizwa ubatizo wa maji mengi. Je, mtamruhusu aendelee kuwa mshiriki wenu?
Ya, tutamruhusu kwa sababu hatulazimishi mpaka dhamiri yake ikubali kwamba kweli kuna utaratibu wa kumkubali tu na kumpokea. Ikiwa alibatizwa akazamishwa, maana ni ubatizo halali, na sasa alikuwa hayajui baadhi ya mafundisho, akishawishika kwamba nimekuwa nikitembea katika dhambi kwa hili kwa sababu sijui, nibatizwe tena, ni sawa.
Kwa nini mpaka mwabatize kwa maji mengi wakati kuna mtu anaweza kusimama hapa mkamwagia tu hata maji kidogo kichwani?
Kubatiza, neno kubatiza maana yake ni kuzamisha. Kwa hiyo ile ya kumwagia hiyo ni kunyunyiza, sio kubatiza. Maana ni neno la Kiyunani lenye kumaanisha zika. Sasa kumwagilia Ni kuzika.
Mnazika.
Kuzika dhambi, anafufuka akiwa mpya. Sasa ukisema neno kwamba umunyunyizie alafu useme umebatiza, umedanganya. Maana kumimina, kumwagia sio kuzika. Kwa hiyo kuzika mpaka ndani ya maji. Na ndivyo Kristo alivyobatizwa, na wale walioenda kwa Yohana Mbatizaji ndivyo walivyoweza kubatizwa.
Limekuwa swali kubwa sana, maana watu wengine inakuwa ni shida sana. Unawaambiaje sasa kwa watazamaji wengine ambao walikuwa hawafahamu kabisa? Neno moja tu.
Ya, mimi natoa wito tu kwamba kama unagundua hujawahi kubatizwa, ulinyunyiziwa, uliruka kibendera, ulivuka moto, sijui ulifanya nini, ulipakwa mafuta, huo sio ubatizo.
Ubatizo wa kweli?
Ubatizo wa kweli ni ndani ya maji, kuzamishwa, yani kuzikwa na kufufuka upya katika Kristo.
Tazama Yesu anakuja kuchukua walio wake, walioshinda dhambi duniani, awapeleke juu mbinguni. Tazama Yesu anakuja kuchukua walio wake, walioshinda dhambi duniani, awapeleke juu mbinguni. Ataleta amani, ataondoa vita na njaa, hata mauti hayatakuwepo katika mji wa Yerusalemu. Ataleta amani, ataondoa vita na njaa, hata mauti hayatakuwepo katika mji wa Yerusalemu. Yatapita na yatatimia, kitambo Yesu atarudi. Wapendwa wetu walolala mauti, tutaonana nao, haleluya. Yatapita na yatatimia, kitambo Yesu atarudi. Wapendwa wetu walolala mauti, tutaonana nao, haleluya. Ataleta amani, ataondoa vita na njaa, hata mauti hayatakuwepo katika mji wa Yerusalemu. Ataleta amani, ataondoa vita na njaa, hata mauti hayatakuwepo katika mji wa Yerusalemu. Atafuta kila chozi siku Yesu atakaporudi, tutaiaga dunia ya shida, tukiingia lango la mbinguni. Atafuta kila chozi siku Yesu Ataondoa vita na njaa, hata mauti hayatakuwepo katika mji wa Yerusalemu. Atafuta kila chozi siku Yesu atakaporudi, tutaiaga dunia ya shida, tukiingia lango la mbinguni. Atafuta kila chozi siku Yesu atakaporudi, tutaiaga dunia ya shida, tukiingia lango la mbinguni. Ataleta amani, ataondoa vita na njaa, hata mauti hayatakuwepo katika mji wa Yerusalemu.
Mbarikiwe.
Ndugu mpendwa, bado unangoja, bado wangoja, ngoja uchelewe. Onyo la mwisho linatolewa, watu wa Mungu wakisonga mbele. Onyo la mwisho linatolewa, watu wa Mungu wakisonga mbele. Aliinua mikono juu na kusema maneno mazito, imetimia, imekwisha kuwa. Malaika wote taji zao chini, utakuwa wapi siku hiyo wewe, wakati jeshi la malaika watakapomsifu jemedari Yesu kachelewa. Aliinua mikono juu na kusema maneno mazito, imetimia, imekwisha kuwa. Malaika wote taji zao chini, utakuwa wapi siku hiyo wewe, wakati jeshi la malaika watakapomsifu jemedari Yesu kachelewa. Nikauona mji wa fahari ukishuka toka mbinguni, wametameta kama biharusi unapendeza. Nikauona mji wa fahari ukishuka toka mbinguni, Na njia zake ni za dhahabu. Bwana kaandaa kwa wateule wake. Bwana kaandaa kwa wateule wake. Malango yake ni lulu safi, na njia zake ni za dhahabu. Bwana kaandaa kwa wateule wake. Bwana kaandaa kwa wateule wake.
Nyie wa nyuma vipi?
Mwana-Kondoo ni nuru ya mji, hakuna haja ya jua. Tutatawala naye milele, tutafurahi. Mwana-Kondoo ni nuru ya mji, hakuna haja ya jua. Tutatawala naye milele, tutafurahi. Malango yake ni lulu safi, na njia zake ni za dhahabu. Bwana kaandaa kwa wateule wake. Bwana kaandaa kwa wateule wake. Malango yake ni lulu safi, na njia zake ni za dhahabu. Bwana kaandaa kwa wateule wake. Bwana kaandaa kwa wateule wake. Ni jambo la kumtukuza Bwana jinsi anavyotupa nguvu. Wapo wengine ndugu hawawezi kuinua midomo yao kumtukuza Bwana. Ni jambo la kumtukuza Bwana jinsi anavyotupa nguvu. Wapo wengine ndugu hawawezi kuinua midomo yao kumtukuza Bwana. Twasimama leo kwenye zamu yetu kutangaza habari za Yesu, ili wote walio gizani wapate nuru. Sikieni enyi mataifa yote, kabila, lugha, jamaa, Bwana Yesu awaita wote, kwake kuna uzima. Twasimama leo kwenye zamu yetu kutangaza habari za Yesu, ili wote walio gizani wapate nuru. Sikieni enyi mataifa yote, kabila, lugha, jamaa, Bwana Yesu awaita wote, kwake kuna uzima. Bwana ndiye Kiongozi mwema ameahidi hatuachi, kwenye kazi sisi twasonga mbele, kutangaza habari njema ndilo agizo lake. Bwana ndiye kiongozi mwema, ameahidi hatuachi, kwenye kazi sisi twasonga mbele, kutangaza habari njema ndilo agizo lake. Twasimama leo kwenye zamu yetu kutangaza habari za Yesu, ili wote walio gizani wapate nuru. Sikieni enyi mataifa yote, kabila, lugha, jamaa, Bwana Yesu awaita wote, kwake kuna uzima. Twasimama leo kwenye zamu yetu kutangaza habari za Yesu, ili wote walio gizani wapate nuru. Sikieni enyi mataifa yote, kabila, lugha, jamaa, Bwana Yesu awaita wote, kwake kuna uzima. Twasimama leo kwenye zamu yetu kutangaza habari za Yesu, ili wote walio gizani wapate nuru. Sikieni enyi mataifa yote, kabila, lugha, jamaa, Bwana Yesu awaita wote, kwake kuna uzima. Sikieni enyi mataifa yote, kabila, lugha, jamaa, Bwana Yesu awaita wote, kwake kuna uzima. Watakaoshinda wataimba juu, wakisujudu mbele zake Bwana. Huzuni na taabu za kidunia, Bwana atawaondolea vyote. Watakaoshinda wataimba juu, wakisujudu mbele zake Bwana. Huzuni na taabu za kidunia, Bwana atawaondolea vyote. Watamwimbia Mwana-Kondoo aliyekufa, sasa yu hai, ameyashinda mauti. Watamwimbia Mwana-Kondoo aliyekufa, sasa yu hai, ameyashinda mauti. Muda uliobaki ni mfupi, tujitayarisheni ndugu zangu, ili Yesu ajapo atukute sote tukiwa tumejiandaa. Muda uliobaki ni mfupi, tujitayarisheni ndugu zangu, ili Yesu ajapo atukute
Sawa na matendo yake. Vumilia, si muda kitambo, tutamwona akishuka, akija na ujira mkononi, kumlipa kila mtu sawa na matendo yake. Mfanye Mwokozi kuwa tumaini la maisha yako. Majaribu yajapo